Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Natumani ya kuwa mzima wa afya, hivyo na kuomba nikukaribishe katika kipindi chetu Maoni ya Raia. Na siku ya leo tupo mtaani kama unavyoweza kutuona. Nipo maeneo ya Kasenga hapa na kutaka kujua ni jinsi gani watu wamepokea hii hali ya ujenzi wa barabara na kubomolewa manyumba, sababu kama unavyoweza kushuhudia nyumba nyingi zimeweza kubomolewa sehemu mbalimbali, pembezoni kabisa mwa barabara, nyumba za watu ambao wana pesa zao, nyumba ambazo zimetengenezwa kwa ustadi mkubwa, na hivyo tutakwenda kujua ni yapi yaliyo maoni ya raia. Mimi ni Raja Le Prince na upande wa pili wa kamera kuna mtu asiyeonekana, Sadi Le Pro. Huyo huwezi ukamuona kwa sababu ni kama vile msukule ambaye hawezi akaonekana kwa macho ya kibinadamu. Hivyo na kwamba waweze kukaribia tuweze kuenda pamoja ili kwamba tuweze kujua ni kipi ambacho kipo katika mawazo ya wakahaji wa jiji la Uvira. Bana, kama nilivyokuambia kwamba nipo hapa barabarani kuweza kujua ni kipi ambacho kinaendelea kwa wakahaji wa maeneo ya hapa Kasenga. Hapa nipo na vijana kabisa unavyowaona. Tutakwenda kuulizana nao maswali mawili kuhusiana na mada yetu ambayo ni ujenzi wa barabara hii namba 5 katika maeneo haya. Ndugu jambo, jitambulishe kwa majina.
Jambo sana. Kwa majina naitwa Espoir Migani, majina maarufu naitwa Ndikuma na Espoir.
Ndikuma na Espoir.
Okay, merci.
Jina la Warundi hilo bwana.
Murundi? Ndio.
Bana, tunayo mada yetu ambayo ni kuhusu ujenzi wa barabara. Barabara imeanza tayari kutengenezwa kama unavyoweza kushuhudia. Vumbi imekuwa kubwa kabisa. Wewe una mtazamo gani katika hilo?
Kwa mtazamo wangu mimi ni furaha kwangu mimi kuona kwanza wana mbo ni miaka mingi sana nimesikia habari ya kutengeneza barabara depuis mwaka 2009, depuis 2014, depuis tena 2000 kama 17 hivi mbo nakiona tena depuis 2024 mbo.
Na katika miaka yote hiyo ambayo umeitaja hapo 2009, 2014, 2017 na kufikia leo, unahisi kwamba mambo yatakuwa tena yale yale au kipindi hiki unaona kama kuna utofauti?
Adili simi ninavyoona mimi naona kama vile inaweza katimiza, inaweza katimia tena.
Na kuna watu ambao wamebomolewa nyumba zao. Ha? Hawa watu kama na wewe ni mmoja wao, umebomolewa nyumba na wewe?
Mimi sina tena nyumba barabarani, sina hata parcelle, hata mzazi mwenyewe hana hata parcelle, hana parcelle katika barabarani.
Na kuna watu wanaosema kwamba barabara isiweze kutengenezwa kwa sababu kuna nyumba zao, kuna vitu vingi vyao ambavyo vinaweza vikaharibika. Unawaambia nini watu kama nao?
Bo ni kama hiyo mawazo ya kubomoa barabarani ni mawazo vizuri sana. Ni wakati juu wanajenga katika barabarani. Sasa ya kwanza hiyo kuna wapongeza kwanza wale wenyewe wanajenga barabarani kwanza. Ndio wanajenga. Piko watu wenye wanajenga katika barabarani ndio ilikuwa maisha yao. Unasikia? Ndio ilikuwa maisha yao. Na ya pili, leta wakati mtu uko anajenga na yapo na maservisi pendani yengine nafika pale juu ufanye ujuzi wa majengo yako. Unakuja servisi fulani tunahusika na hivi, tunahusika na hivi, wanawapatia pesa wanaondoka. Wana anauza ile document anaondoka. Unasikia? Sasa kwa nini sasa uko najenga vile? Wana unajenga katika barabarani, rudisha. Mbo sisi sasa tunajenga sasa mwenye niko na yeye chantier, niko na mfuko wangu, kamata hivi anaondoka. Anaenda. Sasa pale yeye akufuatilie bista wewe pesa zako mimi urudishe nyuma, anakuacha vile. Haya ndio inatokea paka hivi tunavyoviona sisi. Mimi tena kuhusu barabarani nafurahi sana. Nafurahi hii vumbi ni ya muda tu. Isiyo tena ngweti sina ninavyokuambia mwanzo kuanzia depuis mwaka 2009, 2014, 2017 mpaka tufika 2024. Il faut 2024 yezi katimiza. Itendeke kabisa.
Na inasemekana kwamba barabara itakuwa kubwa sana. Wewe unapenda au hujapenda bana?
Barabara ikuwa kubwa inaweza kapenda kwa sababu itataka kasabiliwa ya kwanza Mkongo.
Na hivi ikitokea kwamba barabara haikuweza kukarabatiwa katika kipindi hiki, wewe kama wewe utakuwa na msimamo gani?
Itakuwa kusaliti wanadamu sisi, na itakuwa kusaliti raia ya Uvira.
Na utakuwa tayari kusimama na kupambania hilo swala au utakaa kimya wewe?
Mimi siwezi kasimamia ile swali kwa sababu si bo naweza katetea, naweza kwa sio kwete na ngeti ndakuwa mbele, ndakuwa nyuma kuwasukuma mwende mwende. Na mimi niko tu nyuma juu kwa sababu mimi sina hapa kwenye sina barabara, sina nani nyumba hapa katika barabara hii.
Asante sana ndugu.
Asante na mpia.
Kwa majina naitwa Mhubiri Blangalira Emmanuel.
Mhubiri, wewe ni mchungaji?
Mbo ni jina ambalo nimepewa na wazazi tu hii. Ndiyo.
Na tupo hapa ni kutaka kujua mtazamo wako kuhusu ujenzi wa barabara ambao unaendelea, na hapa tupo ni maeneo ya Kasenga. Wewe kama wewe una mtazamo gani katika hilo?
Mbo ndugu mtangazaji, kwa kweli mimi na imani sana kwa ujenzi wa barabara hapa kwetu Uvira.
Tangu nitoke Mapleni nifike hapa Uvira sijaona mambo kama haya. Wanakuja wanatudanganya, wanapima barabara wanaenda, wanakuja wanapima barabara wanaenda, wanatudanganya vya hivyo. Kwa sasa ina imani kama barabara itatengenezewa. Juu sijawahi kuona wanabomoa nyumba za watu hivi, oh msogeze kule nini na nini. Antuka kwa hivi nina imani kama barabara inatengenezewa.
Na ukiangalia vizuri nyumba nyingi zimebomolewa kabisa.
Ndio, zimebomolewa kabisa, zimebomolewa.
Alafu ni za wale watu ambao wana pesa zao hapa Uvira yani.
Bo, kwa nyumba zimebomolewa za mingi za watu wenye wana pesa, wenye wana pesa vya hivyo. Juu leta chaguli, kama umeibia leta, wanakuambia bwana toa nyumba yako, sisi tuko na bezo tusogeze barabara hapa hivi.
Hivi unahisi serikali ilikuwa na maana nzuri ya kuweza kubomoa hizi nyumba?
Bo, serikali depuis zamani hiyo mtazamo kusema kama watabomola ilikuwa. Watu walikuwa wanapuzia tu, shamwambia mtu hata kujenga pale barabarani pale, anakuambia ba hapa leta haitafika. Kwa sasa leta imekamata fasi yao ya barabara.
Una barabara yako, una nyumba yako ambayo imeweza kubomolewa na wewe?
Sina nyumba kabisa kubomolewa, sina kabisa.
Na endapo hili swala halitoweza kutimilika kama miaka iliyopita, wewe utakuwa na mtazamo gani?
Mbo, najua kwa hiyo siwezi sema neno kwa sababu sibomolewa nyumba. Wenye nyumba ndio watajire maneno yao, sie mtubomolewa kujenga jua nini? Mimi sina kitu ya kusema pale.
Lakini wewe pia ni mzalendo
Ni mzalendo wa mwingine hapa.
na una haki ya kuweza kutetea haki ya ndugu zako pia.
Bo, sina haki. Sina haki ya kutetea juu kwa nini walibomola barabara, sina haki mzee wangu. Hiyo siwezi danganya kabisa. Ndiyo, bajenge tu.
Tunakushukuru sana.
Ndiyo baba.
Na nimepata nafasi ya kuweza kukutana na mwendesha pikipiki hapa ambaye tutakwenda kuongea naye mawili matatu. Ndugu jambo, kitambulisho kwa majina.
Jambo sana. Mie naitwa Bya Mungu Hamisi.
Naona upo kazini kabisa.
Ndio.
Umeona barabara imekwisha anza kutengenezwa, wewe mtazamo wako ni upi? Una maoni gani kuhusiana na hili?
Maoni yangu walifanya vizuri sana, maana sisi tunateseka kwenye viuno, kwenye mgongo, kwenye kichwa kuuma, manake yani kila kitu hakina hata usalama kabisa.
Lakini inasemekana kwamba wameharibu nyumba nyingi. Ili swala unalisemaje wewe kama wewe?
Mbo unayua wakati ya vizuri hapakosaki makritike zenye zitakuya. Hivyo waendelee tu na kazi, baadaye nyuma wenye wako wanasema vile watavifurahia nyuma baadaye ya kuendelea na kazi.
Na hivi ikitokea hii barabara ikuweza tena kujengwa kwa kipindi hiki, wewe kama wewe utakuwa na mtazamo gani?
Kama ikujengwa mbo nayua ile inakuwa sasa ni mapenzi ya Mungu, lakini pamoja na Mungu nayua tu itajengwa.
Asante sana.
Ndi.
Kazi njema mheshimiwa.
Ndio.
Na kweli iko incroyable mais vrai kwa kuneemisha kupata bahati kama hii kwa leo. Kwa maprovince mingi ya Kongo iko enclave juu ya kukosa manjia. Niliwahi kutembea mapori ya Kongolo, Nyunzu, Kabalo, Kindu, watu wanateseka. Sasa kwa leo kama tulipata hii bahati malgré kuko hii makasiri ya manyumba yenyewe na kasekase, kwa kupata kizuri mpaka kutakuwa uharibifu kwanza, ndio kizuri kinakuya nyuma. Sisi hatuwezi ona ubaya wowote, tunaweza encourager gouvernement yetu kwa kuendelea kutufanyia hivi Uvira, na tungilipenda bajilimite ku niveau ya hapa, tungilipenda baendelee hata ku niveau ya Baraka, hata ku niveau ya Kalemi, tuwe na njia yenye kuwa rahisi, kwa sababu ile njia itatufavorize ku vitu mingi wenye tuko tunaona vitakuya kesho.
Lakini mzee, ingelikuwa kama wewe nyumba yako imeweza kubomolewa, ungekuwa na uhuru wa kusema hivyo?
Kweli nina nyumba tatu zilibomolewa, kama zikubomolewa na barabara, zilibomolewa na Tanganyika, lakini eske nitakufa?
Hapana.
Nitaendelea kuishi kwa sababu kuko yangu mbili, moja iko mu avenue du 4 Janvier ilibomoka na mai, mko ingine iko Kabungulu D, na ingine ilikuwa karibu na mzee mmoja alikufa, alikuwa anamuita karibu na mosque huko Kurai, wanamuita Aisha kufa Adam. Hizo nyumba zote zilibomoka, lakini niko naishi tu.
Na nyumba zimeweza kubomolewa, watu wameweza kupoteza makazi yao. Ikitokea hii barabara tena haikujengwa kwa mwaka huu, wewe utakuwa na mtazamo gani?
Sasa ile tu ndio inaweza tuma tutaregrete. Kama wangiliendelea gisi banaanza tungilishukuru. Kama watajiaffaiblir mwa hii kazi, c'est un regret pour nous.
Tunakushukuru mheshimiwa.
Asante.
Habari yako?
Salamu.
Unaitwa nani?
Mie naitwa Jibrite Kesia.
Jibrite Kesia, tupo hapa tunaona barabara imeanza kutengenezwa na nyumba zimebomolewa. Unaviona wewe?
Selo kwangu mimi naona barabara kutengenezewa si vibaya, lakini inahuzunisha watu sana, maji na tukimbiza tena manyumba wanatubomolea, ni kitu cha kuhuzunisha sana ndani ya moyo.
Unafikiria kwamba kipindi hiki ambacho wameleta ili swala la kutengeneza barabara, Tanganyika nayo ilikuwa na mpango wa kuweza kubomoa au vipi?
Sijui, Juu paske ni vitu vilitokea tuyushi wote.
Lakini nyumba ambazo zinabomolewa zipo katika maeneo ya serikali na serikali ndio imeamua kubomoa ili kwamba waweze kutengeneza barabara.
Kwa gisi ni serikali wapatie watu wengine eneo basi ya kujenga.
Lakini watu wamekuja kujenga na wanajua kwamba hii ni maeneo ya serikali,
Peut-être bakwa najua depuis barabara balisemeaka ya Kongo batatengeneza, ndo balikuwa nawaza tu ile fitire tabakiliaka tu kwa fitire.
na kwa sasa imekuwa present. Hii barabara haikutengenezwa tena. Wewe utakuwa na lipi la kuongea?
Lipi litakuwa tu la kuzunisha batu, jua nini mnabomolea watu manyumba na mjengi barabara. Ile itakuwa neno moya mbaya sana.
Kwa niaba ya mabinti wote wa jiji la Uvira unasema nini juu ya barabara?
Kulangu mimi, Nilikuwa naona wangetengeneza hata hii espace yenyewe ilikuwa kuliko kubomolea watu manyumba. Kwani sisi wa hatuna pa kuenda. Tulikuwa jitegemea tu hizi parcele za barabara.
Asante sana.
Kuhusu sasa mtazamo wangu juu ya kujenga barabara, cha kwanza mimi nasema kama kweli ni government ya Kongo njo inasema kama watengeneze barabara, ni ya muhimu sana. Bo, kuhusu sasa manyumba za watu, ingelikuwa heri wabomoe na wajenge, lakini tunafahamu kama serikali udongo na vyenye biko ku udongo vyote ni vya serikali. Hata government ina mtindo mengi, inaweza kuwa na mtindo wa kusema ndio niliwabomolesha barabara kwa juu manyumba, kwa juu mlikuwa mnajenga kinyume na sheria, basi government ndio yenyewe itaamua vile, lakini kia muhimu ijenge sasa barabara, kwani hapa kwanza, ngawa tuna huzuni juu ya manyumba ya kubomolewa, lakini wakishajenga barabara, ile barabara itafariji wakaaji sana, wakiona gisi government inafanya mambo ya mzuri.
Na mzee, nyumba zako ngapi ambazo zimebomolewa?
Mimi nyumba yangu ya kazi, ya kazi njo inabomolewa na njo kwenye mimi nashimama hapa, nyumba ya kazi kabisa inabomolewa, na hivi nililala usiku kucha niko nasomba mizigo kuitafutia ingine mahali pa kuitia.
Aisee, pole sana na mchoko mzee wangu.
Ndio.
Na itakapotokea kwamba hii barabara haikuweza kutengenezwa, wewe kama raia na ambaye tayari umekwisha kupoteza nyumba yako ya kazi, utakuwa na lipi la kuongea wala lipi la kufanya?
Bo, mimi sitakuwa na wazo nzuri na serikali kama haiwezi kutujengea tena barabara. Na serikali yetu ya Kongo tupa kamuradi kadogo kakutusaulisha haya. Sisi wote tumebomolewa manyumba, nafasi za makazi, tujifariji ili tusahau haya yote. Lakini angalia sasa, tunapoteza pesa kwa kubomolesha, tunapoteza pesa kwa kusomba vitu na tunapoteza mahali. Wengi walikuwa jamaa inalala pale inakosa kwa leo, kwani tunasumbuliwa na maji, maji na bomoa manyumba, tunasumbuliwa na kubomolesha barabara tena. Hayo yote inatusumbua kabisa.
Tunakushukuru mzee wangu.
Asante sana.
Lakini nimepata kabisa muda wa kuweza kukutana na mzee hapa ambaye namuona kabisa natoka jasho kutokana na kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya hapa. Mzee, hujambo?
Jambo sana.
Jitambulishe kwa majina.
Mimi naitwa Bwana Paul Mwimbili wa BIC.
Inaonekana mzee una kijasho sana, inakuwaje hiyo?
Bo tukua tukifanya kazi ya kubomoa bomoa tuache wa barabara wazi.
Naam, na hiyo ndo mada ambayo tupo nayo kwa sasa.
Ndiyo.
Barabara imeanza kutengenezwa, nyumba zimebomolewa na sehemu mbalimbali kuweza kuchukuliwa na serikali. Hili swala wewe una mtazamo gani nalo?
Mimi swali kabisa naliona ni swali swafi na tunamshukuru rais kwa kazi alipofanya. Tulifanya maandamano siku mingi ya barabara. Kwa gisi barabara inaanziwa na kutumikiwa, hiyo inatufurahisha sana na tunampatia, tunampongeza sana.
Unahisi kwamba hili swala kweli litafika mwisho?
Ndiyo litafika mwisho na barabara tunaaminia kama itatengenezwa sasa.
Sasa kuna nyumba zile ambazo zimeweza kubomolewa, watu wameweza kukosa makazi yao. Hao watu unawaambia nini wewe kama wewe?
No, wale watu ifoke wavumilie puisque walijenga nafasi ya leta, nyuma ya leta, nyuma ya singa haiko fasi ya kujenga, donc ni ya barabara, ni ya leta na leta ndio mwanajenga barabara.
Lakini wana miaka mingi tangu wajengee hapo na ilijulikana.
Ndiyo wana miaka mingi sana ya kuba 20, kuba 30, wa 40.
Lakini hili swala la ujenzi wa barabara limeanza tangu zamani. Ahadi zilikuwa nyingi, tutatengeneza, tunaanza kutengeneza, mawe yakawekwa ya kuweza kuanza, lakini hayakuweza kufanikiwa. Hili swala kwa nini una uhakika nalo kwamba litafanikiwa?
Nina uhakika nalo kuiske naona gisi inaanza fanyika na mashini gisi zinaanza tumika. Mbele balikuwa kiaidia kukinywa, lakini kwa leo tumeona sana vifana vingine, ndio maana tuna uhakika na ubomolevu wa manyumba zilizikuwa ndani ya parcele ya leta.
Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Asante, nami nawashukuru.
Naam, kama nilivyokuambia kwamba nipo mtaani kuweza kujua ni yapi maoni ya raia kuhusiana na ujenzi wa barabara ambao umesababisha nyumba nyingi kubomolewa, na nipo hapa nimekutana na mzee mmoja ambaye naona kama yupo katika mavazi ya kazi kabisa, alikuwa anafanya kazi. Mzee, hujambo?
Jambo sana.
Jitambulishe kwa majina.
Kwa majina mimi naitwa kwa jina la Songa Lubula George, niko mkaaji wa hapa Uvira.
Na tunaona hapa tulipo maeneo mengi yamekwisha kubomolewa, ni kutokana na kutengenezwa au kukarabatiwa kwa barabara ambao imeanza tangu mwanzoni kabisa mwa mwezi huu. Wewe mtazamo wako ni upi katika hili?
Kwa mtazamo wangu kabisa naona ni sawa, ni vema, ni bora zaidi kufatana na nini, miaka dahari, miaka mingi ambao tulikuwa tunafanya ma manifestation ville morte kusema kama barabara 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 barabara, leo barabara, kesho barabara, kesho yake. Sasa kwa leo barabara inatengenezwa wala inakuwa kumkondo wa kutengenezewa, si ndio? Kwa sababu hatujaipata. Pangala tuonesha sura gisi ya planification ya barabara gisi itakuwa itakula vilometre ngapi, metre 2, 3, 4, 5, sijui hapa kutakuwa hiki, hapa kutakuwa hiki. Ile ni kupanga gisi barabara itakuwa.
Lakini mwanzo ndio waga unaonesha mwisho.
Mimi ukiniambia kama mwanzo ndio naoneshaga mwisho, sometimes ndakwambia ndio na another time ndakwambia hapana. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, sisi ni Wakongomani, ndo woga ambao tunayo sisi ambao tumebomolewa manyumba, woga tunayo ni sisi Wakongomani, kwa sababu government ya kwanza ilibomoaga tena manyumba, mkikumbuka kule kule mbele wamebomoa manyumba na barabara tena ikujengewa.
Yeah.
Ya pili ikabomoa manyumba, barabara ikujengewa, akajenga kipande ya barabara, zingine fasi zikabakia. Sasa government ya tatu inakuja tena, inakuja kubomoa tena manyumba. Sasa sisi wakaaji tunakala kaofu, eske hawa hawawezi kuwa tena kama wale wengine? Ndo kwenye tatizo hiko. Lakini kwa mtazamo na mkamatio ambao sisi Wakongomani wazalendo, watoto wa Uvira tumeshikilia hii barabara, baba, hapa ni 100 kwa 100. Hakuna ambaye anakataa, hakuna ambaye anaweza akapinga, wala hakuna ambaye ana mawazo mabaya. So unaona hapa kwenye tuko walianzia Kasenga Kavimvira, ina malengo yao wenyewe kuanzia Kasenga Kavimvira.
Yeah.
Sisi kisiasa tulijua ni kwa ajili ya nini, na kisha wale wale watoto wa Kasenga Kavimvira wenyewe ndio wameanza kujivunjia manyumba, sio serikali ilikuja ikasema mimi naanza bomoa hapa.
Wao wenyewe ndio wamebomoa nyumba zao.
Mwenye nyumba yake mwenye aliijenga mwenyewe anakamata bire na marto anapiga kunyumba anaanza bomoa. Kwa sababu gani? Serikali ilisema pale kutapita barabara, na tukisema serikali ya kwetu tunamwona directement meya wa mji.
Inaonyesha ni kiasi gani mlikuwa na shauku kubwa ya kuweza kutengenezewa barabara
Ndiyo bwana mtangazaji, tuna hamu nayo kubwa sana, kwa sababu watoto wetu nao wasikie raha ya barabara. Unaona, sisi ambao tumetembea mainchi tofauti, tukiona zile barabara, hata nikupe kitu kamoja. Unaona wadereva hapa kwetu, akitoka hapa kwetu akifika Bujumbura, akili inarudia kujisti, anajirudisha yeye mwenyewe kufatana na nini, barabara ameiona na sheria za barabara anazijua.
na sheria za barabara.
Lakini akitoka tu pale kwenye boda ku frontiere ya Bujumbura wala Rwanda, pale pale anageuka Mkongomani.
Lakini mheshimiwa, kwa nini unasema kwamba Wakongomani sisi hatuheshimu kanuni za barabara?
Hatujaiona na hatujaipataga
Lakini watu walioko Kalemi wanaijua hiyo.
walioko Kalemi, lakini sisi hapo Uvira
Lakini wao pia ni Wakongomani.
ndio. Sasa unajua kama huyu Mkongomani akitoka hapa wa Uvira, akitoka hapa anaenda Kalemi, anarudia kujist.
Juu anajua hapa mimi nakuwa kwenye barabara na mkondo wa barabara unasema hivi, napaswa kutembelea hapa alire fulani, sijui hapa nikifika hapa nashimama, nikiona hii rangi fulani nashimama, nikiona ferushe nafanya hivi nashimama, nikiona hivi. Mimi hapa Uvira sasa.
Sasa mzee, ikitokea kwamba swala hili halikuweza kutekelezwa kama yalivyokuwa matarajio ya wananchi, wewe kama wewe mzalendo, wewe kama wewe mzaliwa wa hapa Uvira na mkaaji wa hapa Uvira, utakuwa na lipi la kusema?
Kwanza moja ndalikamatia kama kawaida. Kama kawaida, kwa sababu si wa kwanza alikuja akainogire akakata mpaka na riba na kukukua kitu. Wa pili akakuja akakata na riba na kukukua kitu.
Ndio.
Sasa kama watatu na atatufaa hivyo hivyo kama kawaida yetu, yale yale
Kwa hiyo mtaichukulia tu ni kawaida.
yale yale.
Lakini matarajio yenu katika kipindi hiki yalikuwa ni makubwa sana kuliko yale ya zamani.
Ndio kwa maana bwana mtangazaji, umeona mtu mwenyewe baba, nikwambie nini? Wala hujaona. Tizama kwanza hizi manyumba gisi zimebomolewa.
Wewe zako ngapi zimebomolewa?
Sio serikali. Kwangu imeenda na maji ndo.
Umebomoa zako ngapi? I say pole sana.
Imeenda na maji, haikubomolewa.
Yeah.
Sasa sio serikali ndo imebomoa. Serikali mwenyewe amesema tu, nataka siku fulani mpaka siku fulani nisione kitu pale, nitatia barabara.
Bomoeni.
Mtu yeye peke akaanza kubomoa. So unaona hata mastation zote zinabomolewa. Juu ya nini? Kauli ya serikali, tumchunge tuone ambayo atakachokifanya.
Basi tutazamie nini katika hili?
Si tusubiri matokeo. Tusubiri matokeo kwa sababu gani? Tunajua tuko na rais baba wa watoto, si ndio?
Yeah.
Tuko na meya wa mji baba wa watoto, si ndio?
Ndio.
Tena bahati nzuri sana tunayo Pastor Kiza Muhato, ni mzaliwa wa hapa kwetu, mtoto wa kwetu, si ndio?
Yeah.
Siwazie kama anaweza katuvuruga, siwazie kama anaweza katukoroga, siwazie, si ndio? Sasa kwa mtazamo wetu sisi wa vijana, aiza watoto wa Uvira, tunachunga ule mkate ambayo baba analetea watoto.
Asante sana mheshimiwa.
Ndio, na mimi nakushukuru.
Haya. Kipindi chetu Maoni ya Raia, ambapo ulikuwa nami Raja Le Prince 9 AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Na hapa tulipo ni maeneo ya Kasenga, ambapo tulikuwa na mada kubwa sana ya kutaka kujua ni yapi maoni ya waraia kuhusu ujenzi na ubomoaji wa nyumba nyingi kabisa pembezoni mwa barabara. Aliye nyuma ya kamera ni mtu asiyejulikana, mtu asiyeonekana, Sadile Pro. Tukutane katika kipindi kingine hapo baadaye. Alamsiki.